Katibu wa Kamati ya Uchaguzi ya Taifa. Pamoja nami nimeambatana na ndugu Bonifasia Mapunda, mjumbe wa Kamati ya Uchaguzi ya Taifa. Tumepokea taarifa jana kwenye kamati yetu kwamba mmoja ya wanachama wetu ndugu Ado Shaibu ameomba kuchukua fomu siku ya leo. Kwa sisi ni wajibu wetu kukabidhi fomu kwa wanachama wote ambao wanahitaji kuomba nafasi za uongozi ndani ya chama. Kwa hiyo zipo hatua zitafuatwa, lakini tutumie fursa hii kueleza mambo mawili. Moja, mchakato wetu wa uchukuaji wa fomu unakaribia mwezi mmoja sasa, na siku ya tarehe 26 ndio itakuwa mwisho wa kuchukua na kurejesha fomu. Kwa hiyo tuwaombe wanachama wetu nchi nzima kwenye vituo mbalimbali vya kuchukulia fomu kwenye ofisi zetu za mikoa wazingatie ratiba hiyo. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana ni kueleza kwamba wagombea wote watafanyiwa uteuzi na vikao vinavyohusika na baadaye watapewa siku 7 za kufanya kampeni kabla ya siku ya uchaguzi. Kwa hiyo ni jambo muhimu ambalo tunalisisitiza, na sisi katika kamati tumeweka mchakato huru na wawazi. Lengo likuwa nikiwa ni kuonyesha demokrasia kubwa ndani ya chama chetu, lakini pia wakati tunapaza sauti kueleza kwamba tume yetu ya uchaguzi ya Tanzania haiendeshi shughuli za uchaguzi vizuri, sisi ndani ya chama tunataka kuvunja record kwa kuendesha uchaguzi bora ili tupate uhalali wa kuisemea tume yetu ambayo inaendesha taratibu zake ambazo si nzuri. La mwisho, mpaka sasa wanachama 81 nchi nzima wamejitokeza na kuchukua fomu katika vituo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo, ndugu Ado Shaibu, karibu sana. Hatua ya kwanza utajiandikisha kwenye orodha ya wagombea na hatua inayofuata tutakukabidhi fomu. Sasa hatua inayofuata tunakabidhi rasmi fomu yako. Tunaomba uionyeshe mbele ya waandishi wa habari.
Habari wanachama na viongozi wa ngazi mbalimbali, habari za mchana.
Salama.
Awali ya yote, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote walioacha shughuli zao na kuja kujumuika na mimi katika tukio hili la uchukuaji wa fomu. Katika maisha sio jambo rahisi watu kuacha mambo yao wakaona la Ado lisiwapite. Kwa hiyo natambua watu mbalimbali ambao wamekuja kujumuika na sisi leo hapa. Mathalan, kuna viongozi mbalimbali wa kitaifa, viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa majimbo. Ninafahamu hapa karibu majimbo yote 10 ya mkoa wa Dar es Salaam yana uwakilishi fulani ambao wameona ni muhimu waje kusherehesha shughuli yetu ya leo. Tafsiri ya hayo yote ni imani. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo, na nafahamu kwamba wako watu wengi nchi nzima ambao wangetamani kuja kujumuika kwenye shughuli hii, lakini ujumbe wetu kwao ni kwamba bado ngoma hii ni mbichi na watapata fursa ya kila mmoja kuweza kushiriki. Sasa mimi Ado Shaibu Ambaye nafasi yangu katika chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, uenezi na mawasiliano kwa umma, baada ya kufanya tafakuri ya kina na tathmini ya kisayansi na kwa kuzingatia maslahi mapana ya chama chetu, nimeamua kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya katibu mkuu taifa. Nimewasikia, nimewaelewa.
Na tuna imani nawe.
Sasa tofauti na vyama vingine hapa nchini Tanzania, chama tawala CCM na vyama vya upinzani, ukatibu mkuu wa ACT Wazalendo ni nafasi ya kugombea. Kwa hiyo mwanachama yeyote wa ACT Wazalendo anayetaka kushika nafasi ya ukatibu mkuu atalazimika kugombea na kuchaguliwa na chombo cha halmashauri kuu. Na mimi binafsi nimefarijika sana kuona tayari wako wanachama ambao wamechukua fomu za kugombea nafasi ya katibu mkuu. Ninafahamu kwamba mpaka sasa tunao wanachama wetu wawili, mama yetu Doro Sem na ndugu yetu Joran Bashange, ambao wamechukua fomu za kugombea nafasi hiyo. Wote hao wawili ni watu ambao mimi ninawafahamu vilivyo. Ni watu ambao katika nyakati tofauti na katika shughuli tofauti za chama tumefanya kazi pamoja, na ni watu ninaowaheshimu sana. Kwa hiyo nina imani kwamba ndugu Doro Sem, ndugu Joran Bashange na mimi ambaye ninachukua fomu hivi leo, tutaipa nafasi kubwa sana halmashauri kuu iwapo tutapitishwa na vikao vya uteuzi kugombea nafasi hii, kuweza kupata katibu mkuu ambaye anakwenda kwa viwango, kasi na mazingira tunayoishi nayo hivi sasa. Kwa sababu hivi sasa tunaishi katika wakati wa kipekee sana. Kwa hiyo hivyo basi tutakuwa tunahitaji pia katibu mkuu wa kipekee.